Matumaini yangu ni kwamba humu heri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena, wapendwa wasikilizaji, kwa siku ya leo waletea mada hii ambayo tayari imeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Na kabla sijaingia katika kipindi chenyewe, katika mada yenyewe, kama kawaida, hapa tuko na vitabu vyetu ambavyo unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Pamoja na hilo, mnajua kwamba Bibèl: ipo, Kala Tambale ambacho ni kitabu cha kweli, kitabu ambacho hakina mkanganyiko wowote, hakina kosa, hakina itilafu, yaani ukweli halisi ulivyokuwa wa historia ya watu weusi, historia ya ulimwengu mzima, historia ya yote ambayo yapo, yaliyopo, yatakayokuwepo, na mwisho wa haya yote ambayo tunayoyaishi yatakuwa namna gani. Yote hayo yanapatikana ndani ya Bibèl: Kala Tambale, ambayo ni tafsiri au za toleo halisi. Wapendwa wasikilizaji, siku ya leo tutaenda kuwafungua zaidi sana wapendwa wasikilizaji kutoka kwenye pingo, kwenye vifungo vya roho ya sigara, roho ya bangi, roho ya dawa za kulevya na kadhalika. Maana nyote mnajua kwamba sehemu zote duniani, haijalishi iwe barani Afrika, iwe Ulaya, Marekani kadhalika, kuna aina mbalimbali za dini, wapendwa wasikilizaji, na imani mbalimbali. Na katika dini hizo, aidha katika imani hizo ambazo wanazosema wale wanaoitwa kwamba ni waumini wa hizo dini aidha hizo imani, wengi kati yao huwa wanavuta sigara aidha sigareti, wengine wanatumia bangi, wengine madawa ya kulevya na kadhalika. Haya yote wapendwa wasikilizaji, nyote mnayajua, ni janga ambalo linajulikana katika kipindi hiki, ambalo wengi ninapoongea hivi tayari mnajua ni nini ninachokiongea. Na kati ya hao ambao wanajiita kwamba ni waumini watasema kwamba haijakatazwa katika vitabu vyao wanavyosema kwamba ni vitabu vya kidini, kwamba haijakatazwa mtu kutumia bangi aweza kuvuta sigara, kwamba ndani ya Biblia zao wale wanaojiita kwamba ni Wakristo, kwamba ndani ya vitabu vyao hawajaeleza kwelikweli kwamba kuvuta sigara ni vizuri aidha ni vibaya, haijakatazwa. Na ikiwa kitu akijakatazwa, akijakuwa katika kitabu, sasa namna gani watu wanaweza kusema kwamba hapana, mwezi mkafanya hiki, hiki si kizuri? Hilo haliwezekani. Kwa hiyo kulingana na mujibu hao wanasema kwamba Mungu wao hajawakataza hivyo, hajawakataza kuvuta sigara, hajawakataza kuvuta aweza kutumia bangi, aweza madawa ya kulevya, kwa sababu ingelikuwa kwamba ni hivyo basi ingeonekana ndani ya nini? Ndani ya maandiko ambayo wanasema kwamba ni Biblia aidha vitabu vyao vya kidini. Na wengine wanasema kwamba itakuwa namna gani kwamba bangi aidha sigara kiwe kitu ambacho si kizuri, wakati tunajua kwa mujibu wao wanasema kwamba mimea ni ya asili na aliyeumba hayo yote si ni Mungu. Sasa ikiwa unakokota unatumia nani mmea unavuta kama vile sigara, sasa tatizo inaweza ikawa kitu gani? Aidha ukatumia kwa namna hiyo ya bangi, aidha madawa ya kulevya, lakini yote ni mimea ambayo Mungu mwenyewe ndiye aliyeumba. Na kweli kweli ndani ya Biblia hakuna chochote ambacho kinakataza kwamba kutumia hilo kwamba si vizuri. Kwa hiyo hizo ni sababu kadhaa ambazo walio wengi watazitoa katika aina mbalimbali za dini na katika aina mbalimbali za imani. Na hamtakiwi kudharau kwamba, wapendwa wasikilizaji, hadithi halisi za mapatriaki na matriaki, naposema hivi yani ni mabibi na mabwana, aza mabibi na mababu ambao waliokuwa katika kweli hii ya neno la Loba Tete, manabii kadhalika, yani wote mnaojua kwamba walitembea kulingana na kweli ya neno lake Loba Tete, mnatakiwa kuelewa kwamba historia yote hiyo ilitendeka katika bara la Mnyele ambalo wanaliita kwa wakati huu kwamba ni bara la Afrika, wapendwa wasikilizaji. Na nyote mnajua kwamba wazungu walifika barani Afrika katika kipindi fulani cha historia, na walijua historia ya hali ya kiroho ya watu weusi kwa sababu walisoma, walielezwa historia mbalimbali, wakasikia kwa masikio yao, wakajisomea mambo mengine, ingawa mengine yalikuwa tayari yameshabadilishwa kwa sababu waliyapata hayo ambayo walienda kubadilisha kutoka, yani ni nakala na za nakala ambazo walienda kuzipata kutoka kwa weusi wasioanzishwa walio hasi.
waliohasi, ndizo walizochukua. Kwa hiyo tayari ni nakala ambazo zilikuwa tayari zimeshabadilishwa, kwa hiyo hazikuwa toleo ambayo ni halisi, no, hapana. Kwa hiyo nao pia wakachukua hayo, na wakati kweli kweli walipokuja kusoma hizo nakala kweli kweli, walikuja kuona ingawa kuna mambo mengine ambayo yalikuwa tayari yameshabadilishwa, walikuja kuona mambo aidha zana ya nani ya sigara imo, aidha sigareti imo, zana ya bangi, madawa ya kulevya inayotumiwa kwa wakati huu ilikuwa tayari imeandikwa ndani ya nakala hizo na ilikuwa imekatazwa. Yes, ilikuwa imekatazwa tayari, yani walikuwa tayari wameshajua hilo kwamba imekatazwa. Sasa wao sasa walitoa hayo mambo, aidha hayo makatazo ambayo yaliwekwa kuhusiana na mambo ya sigara, bangi, madawa ya kulevya, wakayatoa na hawakuyaweka ndani ya Biblia za kisasa, na wana lengo fulani. Kwa nini hawakuyaweka? Kwa sababu kitu kama hicho, sigara, aidha bangi, aidha madawa ya kulevya, ni vitu ambavyo vinatakiwa kuwekwa hadharani, vijulikane kwamba hivi si vizuri, hamwezi mkatumia hiki, hamwezi mkatumia kile. Lakini wakaondoa dhana hiyo ya sigara, wakaondoa dhana hiyo ya bangi, wakaondoa dhana hiyo ya madawa ya kulevya. Hayo yote katika lengo la kufanya nini? Kwa sababu wao wako katika lengo la kufanya biashara. Ndio maana wakayatoa, kwa sababu wanajua kwamba wakisema kwamba wayahache, basi watumiaji wengi zaidi sana ambao ni wanaoamini ukweli huu wao, itakuwa vigumu zaidi sana kufanya nini? Kuwa na uhuru wa kufanya biashara vyao. Sasa kwa sababu tunapoangalia kuhusiana na mambo ya sigara, wao ni wa kwanza kutumia sigara, wao ni wa kwanza kuuza madawa ya kulevya. Hili ni jambo ambalo nyote mnajua, na kuna nchi mbalimbali kama vile Canada na hata pia katika nchi ya Uholanzi, wao wanaruhusu bangi. Yes, wanaruhusu bangi ambayo hii inaitwa cannabis, wanairuhusu, ingawa wanaweka mikakati, wanaweka sheria kwamba atakayenunua bangi za cannabis anatakiwa awe aanzie miaka ya 18 kuendelea, lakini pia wanasema kwamba usiwe na zaidi ya gramu 5 za bangi. Ukikutwa na zaidi ya 5, hapo tayari unaweza ukapewa mbo, wanaweza wakakutoza aidha labda ikiwa zaidi zaidi sana, sasa hapo wanaweza wakakufungulia mashitaka, lakini inaruhusiwa katika nchi mbalimbali za Ulaya kwamba unaweza ukanunua, na kuna sehemu ambapo unaweza ukaenda ukanunua, inaadilishwa kama vile nchini Uholanzi wanafanya hivyo, yani wanahalalisha, lakini kwa sheria hizi ambazo nimewaambia hapa. Lakini kuna sehemu pia nchini, kwa mfano Marekani, ambapo inakatazwa kuvuta, na ikitokea kwamba wanakuona, aidha kuna watu ambao wanakuona, wanaweza hata kuitia hata polisi, wanakuja wanakushika, na hapo unapata matatizo mengine. Kwa hiyo inategemea nchi na nchi na sehemu ambapo unapopatikana. Hivyo ndivyo mnavyotakiwa kuelewa. Na hata bara la Afrika kuna nchi za kutosha zaidi sana ambazo zinakataza hayo mambo ya uvutaji, ingawa watu wanafanya hivyo, lakini kiuficho, hawawezi wakafanya hadharani. Kwa hiyo kuhusu uvutaji sigara, wapendwa wasikilizaji, hapo nyuma kidogo tumesema ni katika, yani naweza kusema ni katika miaka sijui mwaka wa 2009 aidha 2010 ikiwa sijakosea, ambapo walileta sasa sheria ya kusema kwamba kuvuta tu sigareti hairuhusiwi katika kila sehemu hapa. Maana hapo awali ilikuwa ni hatari. Mnapoenda kwenye vituo vya mabasi, vya matreni, watu wanavuta hovyo sana nchini Ulaya, yaani tuseme katika bara la Ulaya kumrazi. Mnaona? Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivi, yani hadharani, mnaweza kuwa sehemu ambapo watu wengi wapo, yani wanavuta tu, yani ilikuwa ni usumbufu mkubwa zaidi sana. Lakini baada ya hapo ndio hiyo miaka sijui 2009 2010 sijui zaidi sana, lakini nafikiri ni kati ya hiyo miaka ambapo sheria ikaja kwamba hamtakiwi kuvuta kila sehemu. Kwa hiyo kuna sehemu kadhaa ambazo zimewekwa kwamba hapo unaweza ukavuta, hapa huwezi ukavuta, na kuna nyumba zingine ambazo wamekataza kabisa uwezi ukavutia ndani, ikiwa ni nyumba zile za kukodi mfano, maana unajua kwamba utatoka na wengine wataingia. Kwa hiyo mwenye nyumba atasema kwamba hapa hakuna kuvuta sigara. Kwa hiyo haya mambo yalianza sasa kubadilishwa sasa wakati kadiri muda ulivyokuwa unaendelea kuhusiana na mambo ya sigara. Sasa swali ni hili sasa ambalo mtajiuliza na ambao wengine watajiuliza, je, imeandikwa ndani ya Biblia za kisasa kwamba Mungu alikataza sigara au kukataza kuvuta sigara, aidha bangi, aidha madawa ya kulevya, poda ya cocaine ambao wanaita cocaine, mbanga, sijui katani ya Kihindi, aidha ganja na kadhalika. Haya mambo yote je, imekatazwa, yamekatazwa ndani ya Biblia za kisasa? Kwa kweli tunaweza tukasema kwamba ndani ya Biblia za kisasa kama jinsi nilivyosema, Hayo mambo hayapo, hayakukatazwa. Yes, hayakukatazwa, lakini toleo halisi ambayo ni Bibèl: imeingia kweli kweli na kuambia kwamba hilo haliruhusiwi, inakatazwa kweli kweli. Toleo halisi pekee ndilo linalokataza kweli kweli kwamba kuvuta, kutumia mambo kama hayo si vizuri, na kuna sababu halisi kwa nini si vizuri. Na hicho ndio kitu ambacho mimi napenda zaidi sana Bibèl:, maana haituachi na maswali hapana, lakini natupatia na sababu halisi kwa nini ni vibaya kutumia aweza kufanya mambo kama haya. Na watu walio wengi katika wakati huu, kuna baadhi ambao wanajitahidi, wana hamu, wanapenda kabisa kuacha kuvuta sigara. Wengine hawapendi kabisa, wanataka kuacha kabisa kutumia nini? Kutumia bangi, aweza kuvuta bangi. Na wengine wanajitahidi wafanye kila wanachoweza kukifanya ili kwamba wafanye nini? Ili wapate kuachana kabisa na kutumia madawa ya kulevya. Lakini kuna uwezo, kuna pepo, kuna roho ambayo iko nyuma inayowazuia, inayosababisha kwamba wasiweze kuacha hayo mambo wanayotaka kuyafanya. Maana nyuma ya sigara kuna roho, na nyuma ya kila kitu kuna roho, wapendwa wasikilizaji, ambayo inasukuma, inayosababisha watu washindwe kweli kweli. Ndio maana unaweza mkaona kuna watu ambao wanaweza kuwa na urahisi zaidi sana wa kuacha pombe, lakini inapokuwa kwenye aina hii ya sigareti za madawa ya kulevya inakuwa na ugumu wa hali ya juu. Unaona? Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lipo, lakini mjue kwamba nyuma ya kila kitu kuna roho ambayo ipo, na zaidi hayo ni roho ambayo si nzuri ambayo iko nyuma ya hayo. Kuna baadhi ambao wanaweza wakavuta pakiti hata 2-3 kwa siku moja. Wapo watu wanaofanya hivyo. Yani hawawezi, ni kama vile ni hamu ambayo inawajia, wanashindwa. Kuna wengine ambao wanaweza, yani hawawezi wakakaa bila kuvuta bangi. Maana unajua kwamba yani ikiwa hatatumia ni kama vile anakuwa mgonjwa. Yani kuna wengine ambao wanapata hata joto inatoka mwilini, yani mtu anaanza kutoka kwa sababu hajapata dozi ambayo anatakiwa kuipata kulingana na usemi wao. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanachanganya walio wengi. Sasa wanajiuliza nini cha kufanya. Wengi kabisa wanatamani kuacha, lakini wameshikwa kwa sababu kuna roho ambayo iko nyuma ambayo inawashika zaidi sana katika hayo mambo. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha ni roho gani, ikiwa Luba kupitia neno lake ataruhusu, inayojificha nyuma ya sigara, madawa ya kulevya. Maana ni janga kubwa ndugu zangu, ni janga kubwa mno ambalo limekumba taifa letu zaidi. Naposema taifa letu, sisi watu weusi, lakini katika taifa zingine hilo ni jambo ambalo liko la kawaida. Hii nawaambia ni ukweli naowaambia. Sasa na kuna wengi zaidi sana wanaokufa, wengi, hesabu ya kutosha zaidi sana wanakufa kwa ajili ya madawa ya kulevya, aidha sigareti za bangi, mambo kama hayo, na wengine wanauana wao kwa wao, na kunaletwa, yani kunakuwa vurugu zaidi sana, mauaji, ujambazi unatumiwa zaidi sana kwa wale watumiaji zaidi sana wa mambo kama hayo. Na wakati huu wamejitahidi, sio kujitahidi, lakini wanachukua kwenye packet hizo za sigareti, aidha za sigara mfano, aidha madawa, wanachora. Kuna mara wanaweza kaonyesha mambo, aidha picha ambayo inaonyesha kwamba kuna mtu ambaye sijui mapafu ambaye yameoza, meno ambayo yameharibika, yameoza, ili katika lengo la kufanya nini? La kupenda kuonyesha wale wanaonunua wawe kama vile na woga kuona kwamba na mimi labda nikinunua yaya yanaweza yakanikuta, lakini wanaweka hivyo, lakini haisababishi chochote kile hakuna chochote ambacho kinasababisha kwamba wao wasinunue. Mnaona? Kwa hiyo wanaendelea kununua tu, hicho hakipunguzi matumizi yao, yani matumizi yanaendelea tu kama kawaida yao. Lakini hayo ni mambo ambayo yapo, kwa sababu ikiwa watu wanapenda kwamba watu wengine wasifanye mambo kama hayo, viwanda vifungwe au mambo mengine, lakini hilo haliwezi likafanyika kwa sababu ni biashara. Ndio maana nilitanguliza. Ndio maana tutaenda kusoma katika kitabu cha Bebusedi, yani ndani ya Biblia za kisasa mnaita Bebusedi, ndio Kutoka, kitabu cha Kutoka, lakini hapa tuko ndani ya Bibèl: katika sura yake ya 12 mstari wa 37 hadi 38. Na kabla ya kusoma andiko hili, mnatakiwa kujua kwamba ndugu zangu, kulikuwa na sheria, kulikuwepo na maagizo ambayo bosi wanayeita ndani ya Biblia za kisasa kwamba ni Musa aliyoyapewa, na alipewa hayo maagizo, alipewa hizo sheria ili apate kuambia watu, apate kuambia taifa la watu weusi mambo ambayo wanayotakiwa kuyafanya na yale ambayo hawatakiwi kuyafanya. Ndio maana kitabu cha Bebusedi sura yake ya 12 mstari wa 37 hadi 38 inasema hivi: usivute kwa kinywa chako, usivute kwa kinywa chako, wala kwa pua au kwa njia zinginezo majani wala mimea au bidhaa nyinginezo za mimea. Hapa sasa wanaanza kutaja, kuna mabano: sigara, bangi, madawa ya kulevya, mizizi ya iboga. Tunasimama kwanza hapo, alafu kuna na kadhalika, ili kuvitoa kama moshi kupitia puani mwako. Kwa hiyo wanawaambia hapa, wapendwa wasikilizaji, Busi ambaye wanaita kwamba ni Musa alijua kwamba kutatokea wakati fulani, kutatokea kipindi fulani ambapo watu wataingia katika hali hii, kwa sababu kulikuwa zoezi zaidi sana la kutumia mimea kadhaa katika matumizi mengine, katika matumizi kadhaa. Sasa ndipo akasema kwamba, akawaambia kwamba haya mambo haya ambayo mnayoyatumia mfano sio mazuri kuyatumia, kwa sababu kwa mfano ya kutumia kuvuta, aidha kupuliza, aidha mambo mengine, sio kitu ambacho kinaruhusiwa, kwa sababu kuna sababu kamili ambayo ipo, maana kuna madhara ambayo yapo nyuma. Maana taifa lilikuwa likitumia kwa mfano ubani, tuchukue kwa mfano ubani, aidha wanasema katika lugha nyingine, aidha katika neno lingine uvumba, yani ubani aidha uvumba. Maana harufu ya ubani, ndugu zangu, harufu ya uvumba mnayoita uvumba aidha ubani ni harufu ambayo ni mbaya. Nasema, narudilia tena, nakaza maneno yangu, ubani aidha uvumba ni harufu ambayo ni mbaya, sio harufu nzuri, hapana. Ubani ni nini? Aidha harufu ya ubani aidha uvumba ni kitu gani? Ni harufu ambayo inavutia, inakokota demon ili kwamba zije kuwapagaa wale walio katika hiyo sehemu. Nafikiri tumeshawahi kuliongelea hili tena katika kipindi kingine. Ndio maana ndani ya kitabu cha Isaya katika Biblia hizo zenu za kisasa wanawaambia kwamba Mungu anachukia ubani, aidha anachukia uvumba. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hiyo ni harufu mojawapo ambayo inakokota demon zije, na wale wanaotumia ubani aidha uvumba wanalijua hili ninalolisema hapa. Sasa kuna aina mbalimbali za moshi, za mioshi ambazo watu watatumia katika ibada zao za kichawi. Yes, sio kwa bure, maana kuna harufu ni uwepo wa kitu fulani, na wakati wanapotumia harufu hiyo aidha moshi, kuna mioshi ambayo ipo ambayo inafungua milango, na hiyo milango yani ni milango ya utu wako tatu inafunguka, na hivyo tayari umeshakuwa wazi ili kwamba demoni ije ipate kukupagaa vizuri bila wewe hata kufikiria. Hili mnatakiwa kulielewa vizuri sana, maana tunaposema milango mitatu, yani unjue kwamba mtu anaishi katika vipimo vitatu. Kuna kipimo cha fahamu ya mwili wa kimwili huu, na kuna kipimo cha fahamu ya nafsi, na kuna kipimo cha fahamu ya roho yako. Kwa hiyo ni utu wako tatu ambao unafunguliwa kwa aina hizo za mioshi, na hapo tayari unakuja kupagawa bila hata wewe kufikiri kwamba ni hatari zaidi sana, kwa sababu harufu kama jinsi nilivyosema, kwa sababu kuna aina kwa mfano tofauti tofauti za marashi, mnasema perfume. Unaposikia kwa mfano harufu ya kutoka kwa mtu fulani ambaye amejipaka aina fulani ya perfume, anapita pembeni yako, aweza anapita moja kwa moja, ni kama vile anakukokota, ni kama vile anakuvuta, ni kama vile anakuvutia, unafurahia, unajihisi kama vile labda uende kumkumbatia moja kwa moja, kwa sababu kuna aina mbalimbali za harufu ambazo zimetengenezwa special katika lengo hili. Nakumbuka hata wakati tulipokuwa watoto wadogo, kulikuwa aina fulani za perfume kidogo za marashi kadogo hivi, lakini kana bei kali kweli. Alafu tulikuwa tunaambiwa kwamba haya sijui ni perfume ya majini, yani ukijipaka hiyo majini, na nafikiri walio na ufahamu huu watajua. Sasa hayo ni mambo ambayo huwa yanajulikana, kwa sababu kuna aina mbalimbali za perfume. Kuna perfume ambayo unaweza ukawa na kadogo tu unajipaka hata kwenye nguo tu kidogo hivi, inaweza ikafuata na wiki na wiki hata na mwezi, na inabaki na inanuka, harufu ipo tu. Unaweza ukaosha ukafua nguo yako, lakini inabaki tu iko pale pale. Hizo ni aina zingine za perfume ambazo zipo. Kwa hiyo haya mambo ndugu zangu natakiwa kuyajua na ni vizuri zaidi sana kuyaelewa jinsi yanavyotendeka. Sasa tunaposema kuhusiana na sigara, aweza tuseme bangi, unapovuta harufu inaingia ndani mwako moja kwa moja, yaani moshi unaingia kwenye mapafu nao, unaanza sasa kufanya nini? Kushambulia sasa mwili wako wa ndani, yani vitu vyako, viungo vyako vya ndani, yaani tayari inaenda, yani moshi unaenda kuharibu hata mapafu, inaharibu vitu vyako vya ndani, unaona. Vivyo hivyo hata madawa ya kulevya Yanaharibu seli za mtu, yanaharibu seli zinazounganisha, yani zinazounganika kulingana na ubongo ili upate kuwaza. Unaona sasa, ndio maana utakuta ikienda inaenda kuharibu moja kwa moja hizo seli zinazokusababisha wewe upate kufikiri, upate kuwaza vizuri, lakini tayari inaenda kubomoa, unakuwa kama vile mtu ambaye hauenei. Unaona mambo ambayo mengine unaanza kucheka, unaanza kufanya mambo mengine ambayo hayana hata maana. Watu wanasema ni kitu gani ambacho kimemtokea huyu ndugu yetu? Na kwa hiyo utakuja kuona kwamba watu walio wengi ni watumwa sana wa sigara, ni watumwa sana wa bangi, ni watumwa zaidi sana wa madawa ya kulevya na kadhalika, aina zote hizo za madawa ya kulevya, nyote mnajua wale wanaojua. Na kama nilivyosema, kama jinsi nilivyosoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 12, yani Bebusedi 12:37 hadi 38, inakatazwa kabisa kuvuta, inakatazwa. Maana kuna wengi kati ya hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, sijui ni manabii, nao pia watakuja kusema kwamba hapana, haikuandikwa ndani ya Biblia zao za kisasa kwamba kwamba imekatazwa. Hapana. Unaona, wengine watatetea hili ninalowaambia baadhi, maana hao wanaojiita waumini walio wengi zaidi sana wanavuta na wanatumia sana mambo kama haya. Yeye anawaambia ni ukweli, hii ni ukweli, aidha huu ni ukweli naosema. Watasema kwamba ingelikuwa kwamba imekatazwa, ingeliandikwa, lakini ikiwa iandikwe basi. Na hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu walioandika hapo walifanya hivyo kimakusudi, walitoa ili kwamba biashara vyao vipate kupita, kwa sababu Biblia ni kitabu ambacho walichokifanya katika lengo la kuwaweka watu katika utumwa. Yaani ni kitabu ambacho wanatumia wakoloni zaidi sana, ingawa ni historia ya watu weusi ambao waliibadilisha, hasa wakapenda kuiweka ili kwamba kiwe kitabu ambacho watakitumia katika mambo yao ili wapate kufanikisha katika mambo yao. Sasa ndani ya toleo halisi, ndani ya Biblia imeandikwa, na tena nitasoma tena kwenye Bebusedi sura yake ya 12 mstari wa 37 inasema usivute kwa kinywa chako, kwa sababu wakati unapotumia sijui nani sigareti aidha bangi, unakokota kwenye kinywa, unavuta. Hiyo inakatazwa kufanya hivyo, inakatazwa. Maana kuna wengine lazima unapitisha kwenye kinywa chako. Unaona? Ndio maana Biblia inaanza kukataza usivute kwa kinywa chako, kwa sababu inajulikana, yani ni uhalisi wa maneno, sio kwamba no, kila kitu kimo. Usivute kwa kinywa chako wala kwa pua. Kuna wengine ambao hawawezi wakavuta, lakini anatumia kwa mfano hizo dawa, anaweka hivyo, anafanya jinsi wanavyofanya. Unaona, yani Biblia inakataza, inaonyesha usifanye hivyo, usivute kwa kinywa chako wala kwa pua au kwa njia zinginezo, kwa sababu kuna zingine ambazo mnajua wengine wanajipiga sindano, mambo kama hayo, wanatumia majani mbo. Kwa hiyo ndio wanasema usivute kwa kinywa chako wala kwa pua au kwa njia zinginezo, majani wala mimea au bidhaa vinginevyo za mimea. Hapa kuna mabano: sigara, bangi, madawa ya kulevya, mizizi ya iboga, ili kuvitoa kama moshi, ili kuvitoa kama moshi kupitia puani mwako. Hapa tayari wengi barani Afrika, nyote mnajua, wanatumia kwa mfano majani ya iboga ili wanasema kwamba ili kusafiri kwa mujibu wao katika ulimwengu wa roho. Wao wanatumia hilo, alafu sasa wanawaambia kwamba wanapotumia hayo majani wanaanza kuona mababu zao ambao tayari waliokufa tayari. Mnaona? Hiyo ni kwa mujibu wao. Hivyo ndivyo wanavyosema. Sasa kwenye mstari wa 38 inasema kwa maana, sasa kuna lengo, kuna sababu ya kutokufanya hivyo. Kwa maana ni kwa njia ya pua ambayo roho ilipita. Narudilia, kwa maana ni kwa njia ya pua ambayo roho ilipita kutoka kwa neno la tete. Ndio maana mkisoma katika Biblia zenu za kisasa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 wanawaambia kwamba basi Mwenyezi Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini? Ya udongo, akampulizia puani pumzi ya uhai, naye mtu huyo akawa nini? Akawa kiumbe hai, za nafsi hai. Kwa hiyo wanapopulizia katika pua ya mtu wakati huo wa uumbaji, yani ni roho ya uhai inayokuja ikishindikiza moja kwa moja roho ya mtu ili kuingia ndani, nayo inapita kwa namna ya pumzi na inaingia katika pua, alafu inaingia, na inapoingia katika mwili inachukua sasa muonekano, inachukua umbo sasa la mtu, nayo inakuwa ni roho ambayo ipo inayoenea. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa vizuri, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo madawa ya kulevya, iwe bangi, iwe sigara, kadhalika, mambo hayo Yanaharibu mwili wa mtu, maana kiroho sio vizuri. Kiroho ni yani hiyo pumzi hiyo mnakokota, sijui harufu ya hizi bangi hiyo nani, harufu ya nani ya sigara hiyo, kiroho ni pumzi ya demon. Yes, kwa sababu demon zinanuka, zina harufu, na hiyo harufu yake hiyo kiroho ndio hiyo mnayovuta, mnayohisi, yani pumzi ya demon ndio mnayotoa, mnayokokota, mambo kama haya. Na nyote mnatakiwa kuelewa, katika harufu mbaya, katika harufu mbaya kuna roho mbaya ambayo ipo. Kwa hiyo Bibèl: pekee ndiyo inayoonyesha waziwazi kwamba sigara, bangi, kila aina ya dawa za kulevya imekatazwa, iwe kuvuta au kunywa au kutumia namna nyingine yote ile, ikiwa ni haya mambo yamekatazwa. Nafikiri hapa mnaelewa kwamba ni Bibèl: pekee ndio kitabu na toleo halisi ambayo ipo, ambayo ilikuwepo na ambayo ipo na ambayo itabaki kuwa hivyo kama gisi ilivyo. Nanyi mnaona nyote kwamba mwalimu ni mmoja ambaye ni Zulula Sa, mzaliwa wa pili, na Loba anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.